Okay, mambo vipi? Hivi, unafahamu kuwa kuna baadhi ya tabia ambazo zinaweza zikaathiri muonekano wako? Hata kama umependeza vipi, lakini kama una moja kati ya hizi tabia, muonekano wako unakuwa ni sawa na kazi bure. Yaani unakuwa huvutii tena. Hata ulikuwa stunning, kila mtu alikuwa anakuona huyu mtu kapendeza, lakini ukawa na moja kati ya hizi tabia, muonekano wako haumvutii tena mtu yoyote. Okay? Sasa kama wewe ni mgeni katika chaneli yetu, tafadhali usisite kusubscribe, usisahau kucomment, lakini vile vile kama umependa masomo yetu usisahau kuendelea kufuatilia. Sasa moja kati ya tabia ambayo hutakiwi kuwa nayo ukiwa umependeza ni kula kula ovyo. Na sio kula ovyo tu, ni kula ovyo huku ukiwa umeacha mdomo wazi. Yaani unakula ovyo, kila mtu akiwa amekaa na wewe anaona chakula chako kiko mdomoni. Hiyo ni moja ya tabia ambayo hutakiwi kuwa nayo kama unajijua umependeza au kama unajiona leo uko maridadi. Lakini vile vile kuna tabia nyingine ya pili ambayo hutakiwi kuwa nayo kama unajua umependeza, ni kuwa serious kupita kiasi. Yaani kuwasababishia watu wengine waogope mpaka kukusalimia wewe. Hapana, unatakiwa uwe kawaida, unatakiwa uwe mcheshi. Panapobidi kuongea na watu, ongea nao, salimiana nao, hapo utakuwa umetimiza moja kati ya vigezo ambavyo vinakufanya wewe uonekane maridadi. Lakini vile vile kitu kingine ambacho hutakiwi kukifanya ukiwa umependeza ni kubeba mizigo mizito. Yaani mtu umetupia suti, umefanya nini, yaani umependeza, unang'aa, umebeba gunia la mahindi mgongoni. Hicho kitu ni kama kinachekesha, lakini hutakiwi kubeba mizigo mizito unapokuwa umependeza. Kama unahitaji kufanya kazi, nenda kavae nguo za kazi, uendelee na kazi. Lakini vile vile kama umeamua kupendeza, kama umeamua kuonekana maridadi, hakikisha hubebi mizigo mizito, mizigo mikubwa ambayo imekuzidi. Hapana. Lakini vile vile kitu kingine kinachotakiwa kuendana na wewe kama umependeza au kama uko mahiri ni kubishana na watu ovyo. Umekutana na mtu amekanyaga kidogo tu, matusi, maneno mengi, yani unabishana na mtu ni kama yani unaona kabisa usafi wako, umaridadi wako, unadhifu wako haviendani kabisa na tabia ambayo unaifanya. Yaani kubishana bishana na watu ovyo, matusi nini. Okay, lakini vile vile tabia nyingine ni kujimwambafai. Yaani kama mmekaa kwenye kundi la watu, kama mmekaa kwenye vikao, basi unataka pointi zote uongee wewe. Yaani wewe ndo wewe, unataka usikilizwe wewe tu. Hapana, unatakiwa sawa uhoji, lakini vile vile unatakiwa uache muda wa watu wengine kuendelea kufanya mahojiano mengine. Okay, kama umependa chaneli yetu, kama umependa mafundisho yetu, usisite kusubscribe. Kwa heri.